Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Ibrahim Nasoro kutoka hapa Designers Chamber. Na leo kama kawaida basi tumekuja na tutorial yetu, tunaendelea vile na mara ya mwisho tulikuwa tumeongelea kuhusu Eraser tool. Basi leo tunakwenda moja kwa moja kuangalia hichi kifaa kinachoitwa Paint Bucket Tool. Hii Paint Bucket Tool yenyewe inafanya kazi vipi basi? Fuatana nami uweze kujua. Hii Paint Bucket Tool yenyewe inahusika sana na masuala ya kuweka rangi katika picha. Kwa mfano na picha yako kama hii, nadhani ndio leo nimekuja nayo ili nitumie kama mfano. Kwa mfano hawa watu hawa ni picha ambazo zimechorwa kwenye karatasi tu, zikaskaniwa then zikawa kwenye kompyuta tu, just pictures ambazo hazina rangi. Sasa inakuwaje kama nataka kuweka rangi? Basi hapa katika hii Paint Bucket Tool ndio mahala pake. Basi moja kwa moja unachotakiwa kufanya ukishachagua hii Paint Bucket Tool, hapa kunakuwa kuna aina, kuna rangi. Hizi rangi ambazo ziko katika upande unaoitwa swatches. Swatches afu kuna color. Unaweza ukachagua either swatches au color. Nadhani color hii iko kwenye RGB. Nadhani kama unavyoona unavyo adjust hapa, huku ndio inavyobadilika na hata hapa pia inabadilika. Hapa basi ndio sehemu unaweza kuadjust color, unaweza ukaamua kupick. Lakini kama unaona pia hii ni ngumu, unaweza ukaenda kwenye swatches ukachagua color ambazo tayari zishaandaliwa. Kwa mfano kwa huyu dada mimi ningependa kuweka rangi hii. Kwa hiyo nachukua na click tu mara moja, just click mara moja tu. Unakuja moja kwa moja kwenye picha, una click. Ukiclick tu nadhani kama unavyoona matokeo yake, matokeo ya hii picha nadhani mnaona hivi imeweza kuingia rangi, na haka nikasema ambao kamebaki. Kwa mimi ninayetumia hii Adobe Photoshop CS6, nadhani mnaona kuna kuwa na kamshale pembeni ya hichi kindoo, ambacho hicho kimshale basi chenyewe kinapo click ndio sehemu ambapo rangi itamwagika. Kwa hiyo nikiclick nazidi kuweka rangi. Nasogeza pengine, naona nikiclick na hapa mnakuwa naweza kujaza huu mkono hata huu mkono mwingine. Kazi ndo kama hivyo, ndo mambo ya designing yenyewe. Labda napenda labda mdomo wake awe kapaka shadow nyekundu. Ukichukua hii nyekundu ukaweka hapa na hapo, basi inakuwa inapendeza. Nikasema labda na ulimi uwe mwekundu, lakini ulimi nadhani huwa sio mwekundu sana kama ilivyokuwa shadow. Kwa hiyo tutakachofanya tuta click hapa kwenye hii rangi, alafu tutaweza kuadjust hapa, tutaishusha hapa angalau kwenye hii kidogo inakuwa kama orange, lakini si orange. Okay, tutaichukua tutaweza kujaza hapo ndani kama mnavyoona hivyo. Yeah. Na pia unaweza ukasema labda huyu dada huyu awe na nguo yenye rangi pink iliyopauka kidogo. Kwa wale wajuvi wa kala mnajua hii rangi inaitwaje, ila mimi sio mjuvi sana wa hizi rangi. Basi hii Paint Bucket Tool yenyewe inafanya kazi mara nyingi sana katika mistari ambayo imefungwa. Naposema mistari ambayo imefungwa, yani namaanisha haina uwazi. Kwa mfano kama ukiangalia kuanzia hapa, hii picha imezunguka ikaingia huku ikazunguka ndani ya nywele ikaenda ikaenda mpaka hapa, mpaka kote inakuwa imefungwa. Je, tunapata madhara gani kwa mfano ikiwa iko wazi? Kwa mfano ikiwa iko wazi, tuchukulie mfano kwenye huu mkono hapa huyu kaka, tuwe tumeufuta, tuseme hii picha iko wazi, iko wazi eneo hilo. Alafu tuchukue paint bucket tool yetu, tuseme labda tumweke rangi hiyo hapo. Kwa sababu hii sehemu iko wazi, tukiclick tutapata nini? Nadhani mnaona matokeo yake kwamba rangi imeweza kuenea sehemu yote hii ambayo hata tulikuwa tuhitaji ingie rangi. Kwa hiyo kikubwa cha msingi unapokuwa unatumia paint bucket tool, unatakiwa kuhakikisha kwamba mistari imefunga barabara, kwamba hata hapa nikiweka rangi, nadhani mnaona sehemu ambazo zimefunga zinakuwa hazipati rangi mpaka uziclick na zenyewe. Unaweza ukawa umeweka rangi vizuri. Basi tukiangalia hapa chini ya paint bucket tool kuna kitu kinachoitwa gradients. Hii gradient na yenyewe nacho ni kifaa muhimu sana, lakini ngoja nimalizie huyu jamaa hii rangi yake ya mwili, afu tutakuja kwenye hiyo paint bucket tool. Hii paint bucket tool basi yenyewe inakuwa inafanya kazi gani? I mean hii gradient tool yenyewe inakuwa inafanya kazi gani? Gradient tool yenyewe kazi yake kubwa, nadhani kuna kitu kuna kitu ambacho nakiona ni kama hiki, vitu kama hivi, yani rangi zinakuwa zimeingiliana.
Inapopotea rangi nyingine ndio inapoanza kuingia rangi nyingine. Ndio kitu kinachoitwa nani, gradient. Kwa mfano hapa naamua kusema gradient hii rangi ya huku iwe rangi, ukiklik hapo utaweza kuchagua rangi moja kwa moja. Sema labda iwe rangi ya blue kama hivyo ilivyo. Sema sorry, tunasema iwe rangi ya blue ambayo ndio hiyo. Una click, nadhani umeona imekuwa rangi ya blue. Na upande mwingine labda tuseme iwe rangi, una kiklik hichi kidude, then nakuja na click hapa kwenye color, tuseme labda tunataka iwe rangi nyekundu. Okay, nadhani mnaona kuna mwingiliano ambao uko hapa kati ya rangi hii, hii ni blue, hii ni nyekundu, lakini nyekundu inavyozidi kusogea huku ndivyo inavyozidi kuingia na rangi ya blue. Nasema okay. Nasema labda nataka tu paint na gradient kwenye hili shati la huyu brother. Sasa tutafanyaje? Ukijaribu ku paint hivi hivi moja kwa moja, matokeo yake itakuwa imekuletea hivyo, nadhani na picha nzima itakuwa imefunikwa. Kwa hiyo tunachosema, nasema command Z au undo. Okay, kwa hiyo tunakuja, unarudi katika zile tools zetu za mara ya kwanza, unachukua magic wand tool, unahakikisha kwamba hili shati hakuna sehemu ambapo liko wazi, una click, una hold shift, una click tena, una hold shift, una click. Then ukishamaliza hapo, unaweza ukaja katika hichi kifaa cha gradient ukaweza kudrag. Nadhani mnaona zile rangi nilizochagua zimeweza kuingia humu peke yake, humu ndani peke yake. Lakini kuna kitu ambacho tulikuwa tumekisahau, ambao tulikuwa tujamaliza kufanya selection, tulisahau hapa kwenye collar na hapa na hapa. Kwa hiyo tunaenda kwenye gradient, alafu then una drag. Nadhani hivyo kama unavyoona, eh? Au na jinsi mstari wako unavyochora inamaanisha kwamba kwa mfano hapa ninavyochora inamaanisha huku juu kutakuwa na blue, chini kutakuwa kuna red. Kwa hiyo kama nikianzia hapa, hii gradient yetu itaanzia kusoma hapa hapa chini nilipoanzia. Nadhani kama ulivyoona huku chini gradient imeanza kufanya kazi hapa. Kwa mfano nikisema naanzia huku juu, nadhani unaona inapanda kufuatana na sehemu ulioanzia. Nikisema naanzia chini, nikipandisha juu, kama ulivyoona imekuja gradient imeanzia chini, hiyo ikaenda juu. Au nikisema labda nafanya kwa ulalo hivi, na gradient yenyewe pia imeweza kulala kama ilivyo kawaida. Sasa hizi gradient pia ziko za aina nyingi, sio aina moja tu, ziko za aina nyingi. Kuna gradient hii hapo, aina hiyo ambayo yenyewe ukiclick matokeo yake inavyokuletea ni kama vile kiduara fulani. Hichi kiduara basi kinakuwaje? Ngoja tufungue faili mpya. International paper A4. Okay. Yenyewe nadhani unavyoona inakuwa ni kiduara. Hii yenyewe sio haudragi kuanzia mwanzo wa picha mpaka mwisho, hapana. Hii yenyewe unachotakiwa kufanya ni kwamba ukishachagua hii gradient, sorry, naona kuna matatizo kidogo. Samahani sana, nilikuwa nimesahau, nimefungua page ambayo ilikuwa ni grayscale. Nilikuwa nimesahau kuseti hapa kwamba ni RGB color. Okay. Hapa nasema international paper A4. Nadhani naona ukichagua hii color, hii gradient ambayo yenyewe hii nadhani inakuwa inaitwa radio. Ya inaitwa radio gradient. Yenyewe hutakiwi kuclick moja kwa moja kama hivyo ambavyo nakuwa nimeclick mimi. Nadhani naona hichi kiduara kinaweza kawa nje kabisa. Yenyewe basi unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuanzia katikati ya picha yako. Pengine labda unataka duara liwe katikati, uka drag. Nadhani baada ya muda itakuletea matokeo. Nadhani umeona kama hivi imechambua blue ndo imekuwa nje, imekuwa ndani na nyekundu imeweza kuwa nje. Pia kuna hii gradient ambayo yenyewe ni ya mduara, ni ya mzunguko. Yenyewe ukiichagua hii basi picha yako inakuwa vile katikati pale inakuwa kama vile gradient ya kuzunguka hivi. Kwa mfano nadhani kama ulivyoona blue imeanzia huku jinsi ilivyozunguka hivi ndio imeenda mpaka imekuja kutokea red. Okay. Na hii yenyewe pia na yenyewe nayo inakuwa kidogo Haitofautiani sana na ile gradient ya mistari mistari ile ya mara ya kwanza nilokufundisha, lakini unaweza kutengeneza rangi zaidi ya moja. Hata kwenye ile ya mistari mistari pia unaweza kutengeneza rangi zaidi ya moja, lakini nitakuonyesha pia hata hii, kuna hii nyingine na yenyewe pia unatakiwa na click, una drag tu namna hiyo, inaweza kutengenezea kiboksi ambacho kiko kama kashata. Nadhani kashata mnazijua eh? Kianzia katikati nikafanya hivyo, nadhani umeona matokeo yake. Hizi unaweza ukazitumia sehemu yoyote, ukazitumia kuweka rangi pia, ukaingia ndani zaidi ukazitumia katika upande wa maski, zinakuletea matokeo tofauti kabisa. Nadhani tutafika huko jinsi tunavyoenda mbele na mbele zaidi. Kwa mfano labda nataka kubadilisha hizi gradients rangi. Nadhani unavyoona hapa, hii rangi nilichagua mimi nikasema hapa nataka iwe blue. Ukiklik hichi kidude maana yake ndio rangi utakayoichagua. Kwa mfano hapa nichagua nyeupe. Okay. Ukitaka kuongeza nyingine una click tu sehemu ambayo iko wazi kama hivi, unaweza kaongeza labda ikawa ni rangi ya blue ambayo imepauka. Unaweza kuongeza nyingine tena ambayo ikawa ni rangi ya kijani. Okay. Alafu kasema okay. Ukija ku click uka drag unapata matokeo ya rangi zote ambazo umezitaka. Basi mpaka hapo sina la ziada. Mimi naitwa Ibrahim Nasoro kutoka designerschamber.blogspot.com. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.